Yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutuwezesha kuwa hai siku ya leo mpaka tunakutana tena kwenye kikao chetu kifupi cha siku ya leo, na itoshe kusema mambo makubwa mawili tu. Moja, nchi nzima leo ka kanda, kwa maana kamati tendaji za kanda nchi nzima zimeelekezwa na chama makao makuu, kwa maana katibu mkuu, tukutane kwa dharura kwa ajili ya kujadili, kuchukua hatua na kupeleka mapendekezo ambayo kamati kuu wataenda kufanya maamuzi. Kwa hiyo sisi ni wadau muhimu wa kanda hii ya Pwani ambayo tutakachokijadili leo na tukisema mapendekezo yetu tunayapeleka kwa katibu mkuu, kwa maana makao makuu. Chama kitaangalia mapendekezo ya kila kanda, then yatajumuishwa, ndio utachukuliwa kuwa ni msimamo wa chama. Je, tuendelee na uchaguzi au tusiendelee na nini na uchaguzi? Kwa hiyo hatuzisemei kanda zingine, hatuzisemei kanda zingine, lakini tuna wajibu kama viongozi, tuna wajibu kama viongozi kufanya maamuzi kwa niaba ya watu wa kanda ya Pwani, kwa maana Dar es Salaam na Pwani, maamuzi ambayo vile vile yatakuwa na manufaa, maamuzi ambayo vile vile yatakuwa na manufaa kwa kila mgombea, kila kiongozi wa kanda yetu hii ya Pwani. Dhamira ya kila chama cha siasa ni kushika dola, jamani, kweli si kweli?
Kweli.
Sasa tukiwa tunakutana na wenzetu hawataki chama chetu cha siasa kishike dola, kwa maana kushinda vijiji, vitongoji na wanafasa wajumbe, kuna haja chama hiko kuanza kubadili na hatua na mbinu za kuchukua dhidi ya wenzetu. Kwa hiyo kabla sisi sasa kama Chadema kanda ya Pwani kuanza kikao, tuliona kwanza tuongee na vyombo vya habari, wanahabari watatupisha, tubaki sasa na watu wa Pwani kufanya mustakabali wa tathmini ndogo na mapendekezo ya kutoa kwa chama chetu taifa juu ya hatua gani na vitu gani vya kufanya tunapoelekea kwenye kikao cha kamati kuu, ili kamati kuu watoke na msimamo wa kwamba haya yalikuwa ni mapendekezo ya Chadema, yalikuwa mapendekezo ya Chadema kanda ya Pwani, Dar es Salaam na mkoa wa Pwani. Sasa lakini dunia nzima inajua kwamba mimi ni mwenyekiti wa kanda ya Pwani, na hapa viongozi wote tuliopo hapa wa majimbo na wilaya, taarifa za wagombea wangapi tumesimamisha, wangapi wameinguliwa, wangapi wamekata rufaa, wangapi wamerejeshwa, wanazileta kwa katibu wa kanda, katibu wa kanda anazileta kwangu mimi. Kwa mimi hapa najua kwa mitaa yote tuna wagombea wangapi, wangapi wameondolewa, wangapi wameinguliwa na wangapi wapo. Sasa nimeita waandishi wa habari kwanza sehemu wakati mzuri tukiwa na kikao chetu kama mtendaji chenye wenyeviti wa mikoa yote mitano ya kichama, lakini vile vile tuna majimbo 19 kwenye kanda yetu ya Pwani ambao wenye uwakilishi wa makatibu wote wako hapa wenye takwimu zao juu ya watu gani walienguliwa, waliokatwa na watu gani wamebaki. Lakini kituko kimetokea Kibamba kwa mkurugenzi wa Ubungo juzi, ambayo ilikuwa ni tarehe 15 nafikiri, ambayo ilikuwa ni siku ya majibu ya rufaa za watu. Majibu ya kwanza watu walipewa wameenguliwa wote, jimbo zima la Kibamba na jimbo zima la Ubungo. Lakini baada ya wagombea wetu kwenda kupiga kambi ofisi ya mkuu wa wilaya na mkurugenzi siku ile, na wakakesha wakaondoka pale manispaa saa 10 usiku, wagombea wote, manispaa ya Ubungo tangu jana imeanza kurejesha mmoja mmoja nje ya muda wa kurejesha wagombea, lakini kwa kujua walichokuwa wanakifanya si sahihi, wamerejesha mmoja mmoja. Hivi tunavyoongea Katika watu 200 waliokuwa wameenguliwa Kibamba, tunaongea watu zaidi ya 150 wamerejeshwa katika watu 200 ambao rufaa zao zilikataliwa, wameondolewa, sio wagombea. Lakini baada ya maandamano ya juzi, jana wamepokea barua, na muda huu unapoongea wako ofisi ya Kibamba kwa rasi, wanaendelea kupokea barua moja moja, wanarejeshwa mmoja mmoja. Kwa hiyo kati ya watu 200 ambao juzi siku ya uteuzi ya majibu walikuwa wamekataliwa, jana na leo wamerejeshwa watu 150. Ubungo katika wenye viti 45 ambao walikuwa wanagombea, wao wamerejeshwa watu 7 tu, lakini katibu wa Ubungo ametuambia bado yuko ofisi ya dasi, watakapohitimisha zoezi la kurejesha mmoja mmoja watatuambia. Sasa basi, katika majimbo yetu hao watu 1300, 1306, Kinondoni walikuwa wameenguliwa watu 98, hakuna rufaa tuliyoshinda. Kawe wameenguliwa watu 219, hakuna rufaa tuliyoshinda hata moja Kawe katika 219. Na Kawe pamoja na kuandamana juzi, hata sasa hivi napoongea katibu wa Kawe yuko kikaoni hapa, yupo kwa mkurugenzi Kinondoni, mpaka anapoongea hajarudishwa hata mtu mmoja katika watu 219 wa Kinondoni waliokata rufaa. Ubungo walikuwa wamekata rufaa watu 214, mpaka juzi walikuwa wameenguliwa, hawakuwa hawajashinda rufaa hata moja. Leo wamerejeshewa barua watu 7, wameanza kurejeshwa ambao zote nafasi za wenyekiti. Ukonga walikuwa wamekata rufaa watu 61, hakuna hata mmoja aliyorejeshwa Ukonga. Segerea wamekata rufaa watu 46, hakuna hata mmoja aliyerejeshwa Segerea. Ilala wamekata watu 28, hakuna hata mmoja aliyerejeshwa. Temeke wamekatwa 24, hakuna hata mmoja aliyerejeshwa kwenye rufaa. Mbagala wamekatwa 13, hakuna aliyerejeshwa. Kigamboni wamekatwa 10, hakuna aliyerejeshwa. Kibaha mjini wamekatwa 96, wamerejeshwa 34, 62 hawajarejeshwa. Bagamoyo walikata rufaa watu 5, hakuna aliyerejeshwa hata mmoja. Chalinze walikatwa 39, hakuna aliyerejeshwa. Kisarawe waliondolewa watu 15 na hakuna aliyerejeshwa hata mmoja kwenye rufaa. Kibiti wameondolewa watu 135 na hakuna aliyerejeshwa. Rufiji walikata rufaa watu 11, hakuna aliyerejeshwa. Mafia walikata rufaa watu 42, hakuna aliyerejeshwa. Jumla ya majimbo yote waliokata rufaa ni 1306 na jumla ya watu waliorejeshwa kwenye majimbo 19 ni watu 154. Tutaingia kwenye kikao, tutawasikiliza mawazo yenu. Kwa takwimu hizi tuendelee au tuachane na uchaguzi huu. Nyinyi wajumbe wa kikao hiki ndio wa kututolea maazimio, ili isije kaonekana tukienda kwenye kamati kuu tuwaambie kamati kuu Chadema kanda ya Pwani msimamo wao ni huu,